Wanaofanya kheri, wanaofanya shari. Haingia akilini. Kuna mtu mmoja, yeye alikuwa ni pagani, hana dini, lakini kasoma haya masomo yao ya dunia, na kwa sababu yuko duniani anayaona yanayojiri duniani, anawaona wanaodhulumiwa, wanyonge, hawana pa kwenda kushtaki, anawaona madhalimu wanafanya dhuluma ya wazi, wakawaona uhakika hakuna pa kushtakiwa sisi, hakuna anayeweza kutushtaki. Yanafanyika mengi, wenye macho wanaona, na wale yanayowafika wanayaona. Basi huyu bwana alikuwa pagani, lakini akasema maneno yameandikwa kwenye vitabu vya rekodi za dunia. Anasema wallahi, uso wa dunia na yanayojiri juu yake unaonyesha wazi kwamba yupo Mungu, na haya yanayosema kwamba kuna siku ya malipo, lazima kweli iwepo siku ya malipo. Maana haimkiniki mtu asiye na makosa, mnyonge, kadhulumiwa, hakupata tetezi, akaishi katika tabu wakati haki zake kaporwa. Alikuwa si wa kuishi kwa tabu, lakini kaishi kwa tabu maisha yake yote mpaka kafa. Mwingine anakufa kwa kudhulumiwa. Halafu akatizama na upande wa pili watu wanaodhulumu, yani maisha yao watu duniani ni kudhulumu watu, wala hawana wasiwasi kwamba mimi nitafanya na hakuna kitu, hakuna mahakama nitakayopelekwa mimi. Akasema haya yanayofanyika hapa haiwezekani ndo yawe basi yamekwisha. Adhulumiwa atakayedhulumiwa muda wote wa maisha yake, halafu ndo yawe yamekwisha. Asema inaingia akilini, kuna siku ya malipo, lazima wanyonge waliodhulumiwa watakuja kulipwa haki zao, na lazima kuna siku waliodhulumu sana hawa watakuja kulipwa dhuluma yao.